Taarifa zetu ni kwamba makocha hapa nchini Kenya wanaendelea kupata mafunzo kupitia shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Rais wa shirikisho hilo Nick Mwendwa amezindua rasmi mfumo ama shughuli ya mafunzo kwa makocha kuhakikisha kwamba makocha wa nchini Kenya wanapata nafasi nzuri ya kujipanga na kujifunza mengi ili kusaidia timu za hapa nchini Kenya na vilevile Afrika Mashariki.
Education is so key because once you equip the coaches, then they can select players and train players who will then contribute to the future of the country for many, many, many years to come. They have said that out of 205 countries that they researched, they found that those that had a fabric of good trainers were the most improved finally.
A lot of us overlook the importance of the coach educator. So if you can develop one good coach educator, the impact on 24, 30, 400, 500 coaches is there. So I think this program is very specifically designed by FIFA to develop a formal form of a formal training for coach educators, which is not in existence in the form and in the way that FIFA has it right now globally.
Kwingineko ni kwamba gavana wa Busia Paul Otuoma na mwenzake na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala.